Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea daraja la Mpiji, daraja ambalo linaunganisha ama ni kiunganishi cha mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, daraja ambalo limesababisha changamoto kutokana na tundu kubwa kujitokeza pembezoni mwa daraja ambalo likachangia ama kusababisha kutopitika kwa vyombo vya moto, bali watu wakawa wanapita kwa miguu. Leo hii tumefika tena kuzungumza na kuona hali jinsi ilivyo, na tumezungumza na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kwa upande wa Kinondoni, pengine atueleze hali ya usalama ikoje baada ya kujitokeza kwa changamoto hii. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa taarifa zaidi.
Hapa katika daraja la Mto Mpiji, daraja ambalo linatenganisha ni mpaka kati wa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana wilaya ya Bagamoyo na wilaya ya Kinondoni. Hali ya usalama hapa ni nzuri. Tupo sisi kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba taratibu ambazo zimewekwa na wenzetu ambao ndio wanaendelea na ukarabati wa daraja hili zinafuatwa, kwa maana madereva kufuata sheria na utaratibu umewekwa. Ziko alama zimewekwa kwa maana ya kuelekeza madereva wapiteje, lakini pia na askari wa kwetu wa kikosi cha usalama barabarani wamewekwa kuhakikisha kwamba tunasimamia utaratibu mzuri wa kupita, na ndio sababu unaona sasa hakuna tatizo lolote. Magari yanapita kwa zamu, kwa dakika 5 upande mmoja, dakika 5 upande mmoja. Ndio maana unaona kwamba hakuna gari yoyote katika eneo hili au msongamano wa aina yoyote. Lakini msingi tumeimarisha sana hali ya usalama barabarani katika eneo hili.
Wananchi unawaambiaje kuhusu kupita sasa? Wachukue tahadhari zipi wakati wanatumia barabara hii?
Kimsingi barabara hii inapitika, lakini tunachowasa wananchi au kuwaelekeza kwamba wafuate utaratibu ambao umeainishwa. Kwa sababu tu daraja hili linapitika upande mmoja, tumeweka taratibu za kupitisha kwa zamu. Kwa hiyo wanapoelekezwa na askari walioko upande wa mmoja na upande wa pili, basi wafuate utaratibu huo. Lakini alama ambazo zimewekwa na wenzetu wa TANROADS pia wazifuate ili kuepusha misongamano isiyo kwa lazima katika eneo hili, mpaka hapo wenzetu watapohakikishia kwamba sasa kazi hii imeshakamilika na magari yakaanza kupita katika hali ya kawaida. Lakini so far sasa hivi wafuate tu utaratibu ambao wanaelekezwa.
Kabisa. Kuna matukio yote ambayo yameripotiwa tangu jana labda ya uvunjifu wa amani?
Hakuna. Hali ni shwari kabisa. Ulinzi umeimarishwa vizuri kabisa. Usalama uko 100% na watu, vyombo vya moto, watu wa kawaida na kadhalika wanavuka daraja hili bila mashaka aina yoyote.